Msemaji Ahmed Ali anasema usishangae na usione ajabu kuona tunashindwa kuvuka kwenda nusu fainali kwenye miaka yote hii. Wabaya watu. Wabaya watu yani. Kuna wachawi wengi, na akasema watu wanakunja nafsi. Sasa akasema kwa heshima na taadhima tunamwalika mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na alitamka vizuri sana wa madhabahu Kawangazi kama mgeni mwalikwa. Sasa mara baada ya kufanya hivyo wakamwalika pia Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia Walid, naye atakuwepo pale. Unanisikia eh? Alhaji Walid atakuwepo pale. Lengo ni watumishi hawa ambao Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa wawepo pale jukwaani. Mechi inaendelea, kati mechi inaendelea, wao wako pale juu wanaangalia kinachoendelea. Nguvu za Mungu zinakuwepo pale. Unajua mtumishi wa Mungu anaposimama katika eneo lolote lile, uwepo wa Mungu unakuwepo katika eneo hilo. Kwa hata uwanjani pale anakuwepo tu mtumishi wa Mungu. Kama kuna watu wamefukia vitu, hapo hapo mambo yanaanza kulipuka. Sasa uzuri tu ni kwamba Simba wao wameliona hilo na awamu hii wameamua kwenda kwenye nuru, sio kwenda kwenye giza. Ni ushindi. Yaani mpaka pale kwangu mimi kama mzee wa friji bovu. Kama ndo natangaza mpira, hatari kule sasa anachukua kule. Hatari kule kaka. Yaani goli limefungwa. Yaani hapo Simba amefunga goli. Yaani hiyo haijala besela wala haijala nguzo. Kwa sababu wameenda kwenye nuru. Mtumishi wa Mungu jana ametanabaisha pale kwenye madhabahu Kawangazi kwenye kongamano kubwa la kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako, akieleza hapo kwamba alikuwa safarini akakutana na taarifa hiyo, na Simba wao wamemwalika mtumishi wa Mungu kabla hata hajampelekea barua. Mtumishi wa Mungu akaiona hiyo, lakini siku ya jana ameongea kwa ukubwa wake, na natamani sana kwa uchache sana tumsikie mtumishi wa Mungu mara baada ya kupokea mwaliko wa Simba Sports Club, yeye binafsi ameupokeaje na anaelezeaje hicho ambacho kitaenda kufanyika kwenye mechi hiyo. Wamekuwa akifunguliwa na wamekuwa wako vizuri, na mtumishi wa Mungu jana alielezea madhabahuni kwamba yeye huwa hatangazi. Wachezaji wanaokuja ni wengi sana na watu wanaokuja ni wengi sana, lakini yeye huwa hatangazi. Wao ndio huwa wanatangaza, kama ambavyo Fiston Mayele alifanya. Mayele alipiga picha na mtumishi wa Mungu mara baada ya kuombewa, akafunguliwa, akamshukuru mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wengi huwa wanafika pia, kwa wanatendewa na wanafunguliwa.
Na moto wa Mayele unauona Misri.
Moto Mayele anafanya balaa.
Mechi ya kwanza Rabah pasuka goli 4 vizuri, goli 2 akiingia wavuni.
Yeye kafunga goli 2 Fiston Mayele mechi dhidi ya FAR Rabat. Na kwenye ligi ya kandanda nchini Misri msimu uliopita Almanusra achukue kiatu, alikuwa akiongoza kwa idadi kubwa ya magoli, baadaye Abu Ali wa Al Ahly akaja akachukua, lakini uliona, na alikuwa pia mpaka sasa hivi ndo anaongoza kwenye michuano ya CAF kwa kufunga idadi ya magoli. Lakini alichukua kiatu cha dhahabu akiwa Yanga Afrika. Unaelewa eh? Jumla ya goli 7. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akimkimbilia Mungu Fiston Kalala. Sasa
Na kwenye ligi ya Misri pia yuko kwenye mbio za wafungaji.
yes, mpaka sasa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu amesema kuna wachezaji wengi wamekuja, tumewaombea na Mungu amewasaidia wanaenda vizuri. Anasema na imani pia hata Simba watafanya vizuri. Wachezaji wakazane kufanya mazoezi na sisi tutakazana kuwaombea. Mtume Mwamposa Bulldozer wa madhabahu Kawangazi. Na ameeleza hapo kama ratiba yake itakuwa vizuri atakuwepo, kwa sababu mwaliko sio kitu kibaya, na kualikwa watumishi wa Mungu ina maana nuru imeingia kwenye mpira wetu. Kwa hiyo kama atapata nafasi hata safiri kutokana na kazi jinsi ambavyo ziko nyingi, anaweza akawatuma wachungaji kupitia madhabahu Kawangazi wakaenda kumwakilisha, lakini tayari ameshafanya maombi. Unasikia vizuri? Pale pale kwenye madhabahu Kawangazi jana alipiga pawa pale,
Akatamka ushindi juu ya Simba.
akatamka ushindi juu ya Simba. Kwa hiyo nuru imeingia kwenye mpira. Tunaweza tukamuona mtumishi wa Mungu siku hiyo pale jukwaani, kwa maana kama mgeni mwalikwa, kama itatokea bahati mbaya kwa ratiba zitakapobana, tutaona watumishi wa Mungu ambao watamwakilisha. Kwa kwangu mimi ni jambo la kheri sana. Nimefurahi pia binafsi kwa sababu sasa mpira wetu walau wanaondoka kwenye yale mambo ambayo tulikuwa tunazoea, mambo ya giza. Mara usikie hiki, mara usikie hiki, mara usikie hiki. Lakini kwa awamu hii jambo lizuri. Na on top of that, kwangu mimi najua hii ni mechi nzuri kwa Simba, lakini ni knockout stage. Mtumishi wa Mungu ameongea kitu kikubwa sana. Wachezaji wakazane kwenye nini? Kwenye mazoezi. Hapo sasa mimi naongezea, wachezaji wanapaswa kufulfill, yani kuhakikisha mbinu zote za kocha wao wanazitumia vizuri, lakini kila nafasi ambayo wanaipata wahakikishe inakuwa goli.
Asiyefanya kazi, unaweza ukaombewa mwaka mzima hata miaka 10, lakini kama hufanyi kazi hauwezi ukafanikiwa.
Na asili.
Unaweza ukaombewa, lakini kama haujishughulishi, hautii bidii kwenye mazoezi, lakini pia hautii bidii kwenye mbinu za kocha, wewe binafsi hauna kiu ya kutaka ushindi, unaweza usifanikiwe pia. Kwa hiyo lazima wachezaji wao wenyewe wajitambue, wajue wanataka nini. Lazima kocha ajue muda gani anapaswa kufanya mabadiliko, muda gani anapaswa kufanya sub, nani hajafuti kwenye mfumo wangu katika mechi hii ya leo, namtoa mapema, naleta mabadiliko, sio kuliko kumbatia wachezaji. Lakini pia kila mchezaji ajue wajibu wake uwanjani. Pale ambapo unaona mwamuzi amewafanyia makosa, kuna mharas bana, anahitaji kama ni tuta penalti, kama ni nini, twende kwenye VAR. Uzuri VAR ipo. Kwa hiyo yale makosa waliyofanya kule Misri, wakaenda kusahihisha yale makosa. Huyu Mwarabu ni mweupe kwangu, nasema katika Waarabu niliowashuhudia wanaocheza na Simba, huyu Mwarabu ni mweupe. Aliweka basi kwake. Yaani ushawahi kuona Mwarabu anaweka basi kwake?
Aliweka basi huko akiwa na ushindi wa magoli 2-0.
Yaani ameweka basi huko chini, anawaza leo nitafanyaje. Mpanzu alikuwa anapiga mpira kama Mohamed Salah pale. Kwa hiyo kwa Mkapa mechi itapigwa jua linawaka, joto kali, mnyama anapaswa kumbabua Mwarabu. Kipindi cha kwanza dakika 20 tu goli mbili kambani.
Vipi, umefika au bado?
Wako na walivyoingia tu
Kulikoni?
Waarabu bwana.
Wameingia kwa kunyata.
Waarabu bwana wamemzua gumzo.
Nasikia
Jana wameingia kuna Waswahili wakawasaidia kuandika. Wameandika kwenye peji yao kwamba tunayo furaha kukutana na, yani tunayo furaha kukutana tena na mashabiki wa Young Africans. Yaani wao wanafurahi kukutana na mashabiki wa Young Africans. Unaona bana, na imeandikwa Kiswahili kizuri cha Kizaramo. Unaona eh? Na comment walizozipata ni comment 5759. Ni comment hizo nyingi ni za Watanzania. Ukiingia pale utakuta watu wa Yanga wanawafurahia, wanasema karibuni sana ndugu zetu, mimi nitavaa na jezi. Wengine wanasema mambo ninayopenda kuyasikia. Yaani watu wamefurahi, watu wa Yanga Afrika. Lakini watu wa Simba wanasema nyie njoeni wote, nataka tu mje mkiwa mmekamilika wote, tunawataka. Kwa hiyo tayari nje ya uwanja mambo yameendelea kuwa kila mtu anavutia upande wake. Lakini Al-Masry wamekuja kutisha. Mbona Simba hawajaenda kutafuta timu? Wala Simba hajasema tunafurahi kukutana na mashabiki wa Pyramid. Kwa hiyo utajua hapa nani mkubwa kwenye hii michuano. Simba ni dude lingine, ni dude likubwa mno kwenye hii michuano kwa level ambayo wamefikia. Kwa maana current Simba ameenda robo finali 6, 4 za CAF Champions League, 2 za Confederation. Kwa hiyo ukiangalia lazima upate pressure, yani lazima hii timu ipate mgagasiko. Ndio utasikia wanafanya mambo mengi nje ya uwanja. Wanasaidiwa.
Lakini kuna jamaa yule aliimba. Kuna jamaa aliimba.
Ila si wameshawakataa, hawana udugu nao.
Ile kuimba huo ni ushamba. Huo ni nani yule?
Sasa yule aliimbaga hivyo.
Unawezaje kumpokea mtu wakati nawe shughuli yako ipo sawa?
Sasa si hawamo, hiyo hasira zao wanalipia humo.
Kwa hiyo sasa hivi wale jamaa zetu jamvi la wageni.
Asi kama alivyofanya huko nyuma.
Kwa hiyo jamaa wanawatabikia wageni afu wageni wanakaa.
Sasa mimi sishangai, niliwahi kumuona engineer Hersi Said akiwa rais wa klabu ya Yanga aliwahi kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs. Wakati Kaizer anakuja pale Kidongo Chekundu ndio Kaizer Chiefs walikuwa wanafanya mazoezi yao.
si ushirikiano wa kidogo,
Akavaa jezi ya Marcos pale na hata mbinu pia akawa anawapa.
ushirikiano wa kimichezo.
Kwa hiyo haushangai sana. Of course sio kitu kibaya kwangu mimi. Hii inachagiza. Yaani kupokeana pokeana hii.
Simba kumpokea mgeni.
Hasa kwani akimpokea nyie ndio mnafungwaje yani? Yaani kwamba mfano Yanga ameenda kumpokea Kaizer hawa jamaa Al-Masry ndio furaha yao.
Nasema Simba kumpokea.
Yaani kwa wao ndio furaha yao.
Kwa hiyo Simba mpokee mgeni wa Yanga.
Na hata kuwapokea funga duka sio mara ya kwanza hii.
Na wanafungwa
Hawajaanza leo. Sasa unajua changamoto ni moja
Wameshawapokea wengi na wanafunga
Sasa kwa nini wewe kazi yako jamvi la wageni kazi yako kupokea watu?
na funga duka, changamoto ni moja kwamba wanawapokea lakini kuwasindikiza ndio inakuwa tatizo.
wakati wa kuondoka.
uwanjani hawamo,
Sasa utaratibu wa kumpokea mgeni basi hakikisha na anapoondoka unamsindikiza.
enda naye mpaka mwisho.
Usindikize bwana, umpeleke pale airport.
Sio unamwacha mgeni mpweke, anaanza kuuliza nikifika kipao nikuje kushoto.
Terminal 3 unampeleka pale.
Ama
Sasa matokaje siku hizi unaenda Buguruni mtu anaenda Tazama.
Basi bana, la mwisho kwa upande wa Simba bana, la mwisho kwa Simba.
mgeni anasikiliza hadi Chanika. Ndio.
La mwisho kwa
Mnyama Simba.
Kwa Simba.
ukiachana haya yote hayo ya mechi na nini, mechi unajua kuichambua vizuri. La mwisho kwa Simba. Bana, unajua leo asubuhi asubuhi wapata taarifa
Moto.
Jiji la moto.
Unasemaje?
Friji gumu kidogo.
Tambika bwana.
Ili friji hili gumu kidogo. Kwani sasa hivi saa ngapi kwanza?
Kama gumu ni
Saa 4:30.
Sasa hii mwaga madini
kama gumu ni
Maana kuna mtu anataka kutolewa tendevu pale. Wazee wa Simba wamekasirika. Wazee wamerudi mzigoni. Wazee wamechafukwa. Kwa macho yangu nimewashuhudia wazee wa Simba. Yule mzee Sheweji ambaye ni msomi miongoni mwa wazee wasomi wa Simba, yule mzee Sheweji, bonge moja la mzee ana data sana, yuko naye yumo Shaweji, fahamu na Shaweji
Shawei. Yeah. Yeah, anaitwa Shawei.
bana wako pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa muda huu.
Na wako kwa ajili ya nini?
Mimi nimetoka huko yaani nimeenda nimekuta wako pale wanataka meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa ang'atuke. Wanasema wao hawana imani na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Meneja anahusika vipi sasa kwenye
Wanasema wao hawana imani meneja wa uwanja kwa sababu hata meneja ndo aliowazuia kwenye mechi yao dhidi ya Yanga kwenye mazoezi, na meneja ndo aliozusha ile taarifa kwamba walikuja na wazee wafupi, kitu cha uongo, na anasema meneja wao ndo aliowabania Simba.
na meneja kufanya mazoezi
Sasa wao hawana imani naye kwenye hii mechi ambayo wao wanacheza na Al-Masry. Simba unajua walipropose wakacheze New Amani
Zanzibar?
na walishatuma hadi observers wao, kwa maana wazee wale walikuwa hawataki ule uwanja kwa sababu ya meneja. Kwa nini meneja awapendelee Yanga Afrika, awafungulie geti wakati Yanga ameambiwa mechi haipo, Yanga wakaingia fresh kabisa bila changamoto yoyote ya mabounce? Lakini kwa nini meneja aliwazuia Simba kufanya mazoezi? Wazee wameweka kinyongo kwa maana hawana imani na meneja wa uwanja.
Kwa hiyo anatumika.
Ehe, yani wanachosema kwamba meneja huyu anawapa watu fulani favor, lakini kwa upande wa Simba anawakazia.
no favor.
Sasa hivi Simba wako katika pilika pilika za mechi yao dhidi ya Al-Masry. Wanapaswa wao ndio wenye haki ya uwanja.
Kwa hiyo wanamtumboa sasa.
Wao wanasema kama meneja hataki kuondoka akipigwa.
Hawatopeleka timu Jumatano.
Yaani wanasema wao leo wanataka meneja aseme moja, ataenda likizo ya muda au ataondoka moja kwa moja. Kwa hiyo wanasema kama ataomba likizo ya muda it's fine, sisi tucheze mechi yetu na Al-Masry, alafu yeye arudi kwenye nafasi yake.
Tarehe 10 arudi.
Na uwanja
Tarehe 10 arudi.
Yaani Simba wakishacheza mechi yao na Al-Masry meneja arudi, lakini kwa sasa
uko chini yao tayari.
Akae pembeni.
hawamtaki meneja. Yaani huo ndio msimamo wao.
Kwenda likizo ya muda maana yake
Wako wazee zaidi ya 20 pale. Tena muda huu unapozungumza wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
ndio. Na kwenda likizo ya muda maana yake kwamba
Na hadi kufikia muda wa kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, utasikia mahojiano ambayo tayari wameshafanya. Na hapa walipo sasa hivi wanamsubiria meneja afike. Sasa meneja hajafika uwanjani ya mazoezi na dabi kaharibika, na wao Simba walikuwa wanaitaka dabi.
Na kakaza
Sasa na wanashangaa huyo meneja serikali hawamtaki. Leo wanashangaa bado meneja wanamuona, wamemuona meneja.
kwa hiyo David, maazimio ni mawili, ang'atuke ama aende likizo ya muda, na likizo tarehe 10 ruksa kurudi.
Yaani cha msingi arudi. Yaani yeye Simba akishacheza na Al-Masry arudi. Hawamtaki sababu anasema kama aliweza kuwazuia Simba, wanashindwaje kuwapenyeza mamluki wa Yanga pale? Anashindwaje kuwapenyeza? Kwa anasema hii nusu finali Simba wao wanaitaka kuliko kitu chochote.
kwa hiyo meneja ana kisoro kunyo.
Na anasema wale wazee wanasema hawajatumwa na kiongozi yoyote wa Simba, wao ndio wenye Simba yao.
Na hata kama wakitumwa watasema
Wanasema sisi tunachotaka meneja aondoke, alete meneja mwingine.
Kwa hiyo sasa David,
Ateuliwa wa muda.
nisikilize sasa.
Hii hapa unaipata hapa tu.
Haya sasa haya nisikilize sasa.
Kasikilize sehemu yoyote uikuti. Nakupa ya ndani, wazee wako pale.
Nisikilize sasa. Siri imefichuka. Siri imefichuka. Bwana meneja umeleta balaa wewe meneja.
Mimi kifua changu na wazee sasa hivi wanasikiliza, sasa wewe tulikuambiaje?
Kifua kizito hiki, friji leo bovu hili.
Bwana, hebu meneja wewe kaa pembeni bwana, waachie kwanza wazee. Kaa pembeni.
Kwa hiyo meneja mpaka baadaye atatoa tamko, ataendelea kuwepo au ataomba likizo ama atakula nyoyo ya mazima.
Sasa aondoke kimya kimya.
Hawamuelewi.
Mwaka huu wa mchezo atang'aa.
Hawamuelewi wanasema.
Aondoke kimya kimya bwana. Kimya kimya wampumzishe.
Bwana sawa, Friji Bovu akitamatisha hivyo, lakini nikukumbushe tu kwa leo Jumatatu ibada ya maombi na maombezi, miujiza na kufunguliwa kwa watu wa dini zote. Tukutane pale Tanganyika Packers Kawe kuanzia saa 8 mchana.
Bana,
Lakini pia hapa wadau nawaona nao wakichangia jumbe zao kwenye Friji Bovu.
sawa. Wakati unaondoka bwana Lusajo, tumeongea vitu vigumu, si ndio?
Ndio.
Tumepiga tu nyundo. Naomba dakika zako mbili tu niwaambie watu kuhusiana na usajili.
Ndio.
Unajua bora siku hizi mnanipa vitu vigumu vigumu, alafu usajili hamnigusi. Mnatakaje bana?
Kuelekea msimu ujao.
Kwa nini hutaki kunihusisha hapo? Yaani kwa nini wewe hutaki kuniambia bwana kwenye usajili kuna nini?
Twende kwenye usajili, dakika katika 2 nusu imeondoka. Una 1:30.
Dakika mbili.
Nusu imeshaondoka, nusu dakika.
Haya. Bana, Club Young Africans wameenda Kenya sasa. Wako hapo nchini Kenya. Wao na Azam wameingia kwenye vita kali sana ya kumpata kiungo mmoja hatari sana. Kwa hiyo Azam na Yanga wanamwania kiungo mmoja hatari sana hapo Kenya. Yaani wameona kwamba atawafaa kwenye dirisha kubwa la usajili. Unalisikia vizuri? Na mpaka kufikia sasa Young Africans wao ndio walikuwa kwanza kuwania saini ya nyota huyo. Kwa sasa anasubiriwa tu mtu wa kuidhinisha pale mkwanja uliowekwa ili wakamilishe usajili wake. Lakini pia Azam FC nao wameingilia hilo dili, wanamhitaji huyo nyota. Nataka kumfahamu ni nani
Nani na kutoka katika timu gani?
ili ufurahi.
Huyu ndio ameanza mapema.
Watu wamevurugwa. Unajua watu wamevurugwa kwa sababu wanajua dirisha kubwa kuna baadhi ya nyota wanakatwa.
Na huyu unayemtaja ni yule ambaye pia ameitwa pia katika timu ya taifa ya Harambee Stars, aliitwa
Aliitwa. Uzuri ndugu yangu wewe unafuatilia fuatilia. Kijana amevutia Yanga Afrika na Yanga wako tayari kumchukua mchezaji huyo. Unanisikia vizuri?
mwenye nywele za kuteleza.
Jamaa yuko vizuri sana. Kwa hiyo kina Khalid Aucho wanapatiwa msaidizi. Nani anaongea chini ya mic? Yanga Afrika wamekasirika.
Anafanana na Usaje yule kabisa.
Yaani yule Yanga Afrika mpaka kufikia sasa wamekasirika. Wanataka kuongeza wachezaji kwa sababu kuna baadhi ya nyota wanaondoka wengi. Wengi. Kina Shua, kina Mkude.
Hao wananyolewa.
Sasa wanaanza kuboresha boresha maeneo ili kupata wachezaji walio bora zaidi. Kwa hiyo wanaelewa hilo bwana wewe. Nakwambiaje? Yanga kipindi hiki Yanga wataenda kukata wachezaji wengi sana. Watafeka sana wachezaji wengi. Watafeka sana. Yaani ukiachana kiungo huyu ambaye nimemweka kapuni kwa sababu wakala ameniambia tunasikilizia mchongo timu gani ambayo itakuwa kwanza kumalizana naye. Unajua Yanga pia walienda Burundi pia Wanamtaka yule mwamba anaitwa Girumugisha Claude. Jean Girumugisha Claude, huyu ambaye anacheza Al Hilal Omdurman. Girumugisha anacheza Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Inanolewa na kocha Florence Ibenge.
Kwani kule iko kwa mkopo?
Ya yule yuko ana mkataba pale. Ana mkataba pale na Yanga na Florence Ibenge ni damdam.
Mazungumzo yanaendelea.
Hawana baya. Mazungumzo yanaendelea, lakini wanaambiwa winga huyo amewavutia vigogo hao wa Yanga, lakini zaidi kuna vilabu vingi ambavyo vinamhitaji pia, kwa maana Pyramid anatajwa,
Kenya.
Raja Casablanca Burundi huyu Girumugisha.
Girumugisha.
Basi Harax.
Kwa hiyo Yanga ameingia kwenye vita na vigogo wa Arabu Afrika Kaskazini.
Basi.
Ni kijana mdogo sana Claude Girumugisha, one of the best, mchezaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa. Ukitaka kujua hilo Kaangalie mechi ya Al Ahly pamoja na wale jamaa Al Hilal Omdurman. Girumugisha alimsumbua sana Mohamed Hani. Alikuwa hapandi kabisa. Hani alikuwa haendi.
Wachezaji wanakuwa wachezaji ambao wa kimataifa
Hapana, si wana nani? Wanapunguza watu.
na wale walioweka kule na kwaje Singida.
Nani?